Takbir. Ndugu zangu Waislamu, mimi nilikuwa Kaskazini Unguja. Nadhani utalii wa nchi hii pamoja na maeneo mengine, lakini ulianza zaidi eneo la Nungwi. Lakini Nungwi ukiichukua Kaskazini Unguja ina watu wengi zaidi waliohifadhi Qurani pengine kuliko mitaa ambayo hayana utalii. Sasa nini ninachotaka kukiomba kwenu kwenye jambo hili? Ombi langu kwenu, tushirikiane, turudi kule waliko wenzetu kwenye eneo la utalii na yasiyokuwa na utalii, tuende tukasimamishe mila na silka za Kiislamu ili tuweze kuendeleza mbele Uislamu. Na tukifanya hivyo basi tutarejesha hadhi na hali tuliyokuwa nayo kwenye Uislamu kama ilivyokuwa huko nyuma. Wakati nikifanya ziara zangu kule, wananchi wa Kendwa, wananchi wa Nungwi na maeneo mengine walinilalamikia kwamba kuna watu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamekuwa wakienda bila ya nguo vibaya, tufanye nini? Nikawaambia ya kufanya yapo, mshakubali kuwa tufanye? Wakaniambia tushakubali. Niliwaruhusu, nikawaambia pia mpaka bakora tutapiga ili mradi watu watufate tunachotaka. Haikuwa sheria inayoniongoza vile, lakini mamlaka ya kiutawala yalikuwa yananisababisha nifike huko, kwa sababu tayari mila zetu, silka zetu, desturi zetu zinavurugwa, na bahati mbaya sana baadhi ya wavurugaji ni miongoni mwetu. Wale watalii wanaotoka mbali huko nje, niliwaambia hawa waacheni, hawa waelimisheni, lakini hawa sisi wenyewe kwa wenyewe humu hapa hapana. Kwa hiyo sijasema kuwa na huku bakora zianze, hapana. Nitakuja nitizame huko tujue tunafanya nini, kwa sababu kwanza nifahamu ukubwa wa tatizo na namna gani ya kulitatua, ili kusudi tuone njia nzuri zaidi ya kulitatua.
ZanTV TZ Online, timu yetu.